Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka an takfiyana makra almakirin wa jawra aljairin wa kaida alkaidin wa hasada alhasidin wa baghya alfajirin wa qalaqil munafiqin wa nifaqa almura'in. Allahumma a'izzana bi'izzika wansurna bisultanika wadfa' anna sharra al-ashrar wa kaida al-kahnati was-sahrati wal-fujjar wal-maradata adh-dhurrar fi al-layli wan-nahar. Amma baad, ndugu zangu watukufu watazamaji wa chaneli yetu tukufu pendwa kabisa Al-Hidaya, leo tazungumzia kuhusiana na thawabu sabri ala al-bala wa in qalla. Thawabu sabri ala al-bala, thawabu za kusubiri juu ya mabalaa, wa in qalla, yajapokuwa ni machache. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kueleza jambo la subira akasema, ya ayyuhalladhina amanu sabiru waswabiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Akasema, enyi ambao mmeamini, subirini na endeleeni kusubiri. Isbiru waswabiru, subirini na muendelee kusubiri. Lakini katika Surati al-Baqara aya 115 anasema, wabashiri swabirin, wape habari njema wale ambao kwamba wenye kusubiri. Katika Surati al-Ahzab Allah anasema waswabirina waswabirat, na wenye kusubiri wanaume na wenye kusubiri wanawake, mpaka mwisho wa aya akasema aadda Allahu lahum maghfiratan wa ajran adhima. Mwenyezi Mungu hao wenye kusubiri wanaume na wanawake basi amewaandalia Mwenyezi Mungu maghfiratan, msamaha, wa ajran adhima, na malipo makubwa. Na akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, innama yuwaffa swabiruna ajrahum bighairi hisab, haikasi mengineyo atawatekelezea wale wenye kusubiri malipo yao pasi na hesabu. Hapo mahali ndipo palipobeba maana nyingi sana. Hakika si mengineyo atawatekelezea malipo yao wale wenye kusubiri pasi na hesabu. Ina maana baadhi ya malipo kama vile swala, sadaka, malipo yao, malipo ya ibada nyingine yana kiasi maalum. Lakini alipoeleza Mwenyezi Mungu katika jambo la subira akasema atawatekelezea malipo yao pasi na hesabu. Hii ni kuonyesha wingi ambao kwamba hauna mpaka katika jambo la subira. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya na Abi Huraira anasema, ma ruzika abdun khairan lahu wala ausa min asabri, hakuruzukiwa mja khairan lahu, jambo ambalo kwamba ni bora kwake, wala ausa, wala jambo ambalo kwamba ni pana kubwa, minasabri, kuliko subira. Yaani hapa duniani mtu hajapewa utajiri, hajapewa kitu kikubwa kuliko Mwenyezi Mungu kummiminia subira mtu ule akawa ana jambo hilo la subira. Haya, vile vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema idha ahabba Allahu abdan, pindi anapomtaka Mwenyezi Mungu mja au arada an yuswafiahu, au akataka kumsafisha, swabba alaihi albalaa swabba, basi hummiminia juu yake mabalaa, kummiminia. Hapa panaonyesha kwamba mtu akipata mitihani asije akaona kwamba Mwenyezi Mungu hampendi. Pengine ndiyo dalili ya kupendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na katika hadithi nyingine anasema, hadithi kwa Jabir anasema Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sema Mtume sallam, yawaddu ahlul afiyati yauma alqiyama hina yuta ahlul balai thawaba law anna juludahum kanat quridat fi dunya bilmaqaridhi. Anasema atakwenda kutamani ule mtu aliyedumu na afya hapa duniani siku ya Kiyama, wakati pale atakapokwenda kuona wanapewa watu waliopewa mabalaa hapa duniani wanapewa thawabu sasa siku ya Kiyama, atatamani lau anna juludahum, watatamani wale watu waliopewa afya hapa duniani. Mtu anakaa kwambia huu ni mwaka wa 7 sijajua ladha ya kidonge, Basi atakwenda kutamani pindi atakapoona wale watu wenye mabalaa wanavyopewa zile thawabu na marundo yale ya thawabu, anatamani lau kama ngozi yake ingekatwa na mkasi akiwa hapa duniani na mwenyewe yuko hai, kwa namna yani akapata mitihani mikubwa kama hiyo. Hii ni kuonyesha namna gani wale watu wa mitihani watakapokwenda kulipwa. Lakini vile vile Mtume anasema idha ahabba Allahu qauman ibtalahum faman sabara falahu sabru waman jazia falahu aljaza. Anasema Mwenyezi Mungu akiwapenda watu fulani huwajaribu, basi mwenye kusubiri basi ni ya kwake subira, lakini mwenye kulalamika basi atakuwa amepata hayo malalamiko yake, dhambi za hayo malalamiko yake. Akasema tena inna idhama aljazai maa idhami albala, hakika ukubwa wa malipo unatokana na ukubwa wa yale mabalaa. Wa inna Allaha ta'ala idha ahabba qauman ibtalahum faman radhiya falahu ridha wa man sakhita falahu sukhutu. Na Mwenyezi Mungu akiwapenda watu fulani huwajaribu, basi mwenye kuridhia anazo radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mwenye kuchukia mtihani ule basi ina maana kwamba atakuwa na machukivu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akasema katika hadithi nyingine kwa kumalizia, iliyopokelewa na Abi Huraira, anasema ma yazalu albala'u bilmu'mini walmu'mina fi nafsihi wa waladihi wa mali hatta yalqa Allah ta'ala wa ma alayhi khati'a. Halikuacha balaa kwa muumini yeye mwenyewe, muumini mwanaume au muumini mwanamke, katika nafsi yake au kwa mwanawe, limempata balaa mwanawe au limepata balaa mali yake, mpaka kiasi kwamba atakutana na Mwenyezi Mungu hali ya kuwa hana makosa. Maana Mwenyezi Mungu anampa mtu mtihani, anamuunguza hapa duniani mpaka kiasi kwamba akienda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anakwenda hali ya kuwa yuko vizuri. Kwa ndugu zangu, tutakuja kuendelea katika darasa linalofuatia. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaykum wa rahmatullahi.